Bwana Dayo, mambo vipi?
Safi tu, habari?
Salama kabisa. Vipi, uko poa?
Ah, mi niko poa.
Aisee Bwana Dayo, usema kweli unakaa mbali. Aisee, kwani umekuja kujichimbia huko kote?
Huku sio mbali, nimekuja kukaa huku kwa sababu karibu na kazi zangu, karibu na familia, karibu pia na wapendwa ninaowapenda. Hivyo tu.
Nadhani watazamaji, wasanii wakubwa na serikali kiujumla wanatamani kujua majina yako halisi. Unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Kulwa Kija. Ila jina la sanaa naitwa Dayo.
Dayo.
Dayo Baby.
Dayo baby tena. Hiyo baby baby gani? Ndio baby zile za watoto au ndio zile baby baby zetu zile?
Jina la baby halimaanishi mtoto. Yaani ni ile kwamba Dayo mdogo basi.
Ah, kumbe Dayo mdogo. Aha.
Make jina nilipewa na mama yangu, kwa hiyo mtoto kwa mama huwa hakui.
Dayo, unafanya sanaa gani?
Mimi kiujumla nafanya kila mziki. Kila mziki nafanya kwa sababu naandika mwenyewe, yani zile tungo na ninazoimba zote nafanya mwenyewe. Kwa hiyo kila mziki kwangu nauweza kwa sababu naamini mziki ni kama ibada. Kwa hiyo ndiko ninakoabudu.
Wow, kwa hiyo unafanya muziki. Mbali na kazi yako ya sanaa ya muziki, ni kazi gani nyingine ambayo unafanya?
Mimi kazi nyingine huwa tu ninafanya kazi ya biashara ndogo ndogo, ujasiriamali wa hapa na pale. Kingine labda ni mwalimu, mwalimu wa sanaa, nafundisha mziki kila rika yani.
Una muda gani katika kazi yako hii ya muziki?
Mimi kweli mziki nimeanza nikiwa darasa la kwanza.
Tangu darasa la kwanza?
Ndio. Na ngoma ya kwanza kabisa kuipenda ilikuwa ni ngoma ilikuwa inaimbwa zamani sana. Baba na mama wasingekuwepo na mimi nisingekuwepo katika dunia. Ni wimbo fulani uliokuwa unapigwa sana zamani nahisi.
Wimbo gani?
Ulikuwa unaitwa Baba na Mama, yani ulikuwa tu unaimba baba na mama wasingekuwepo, hata na mimi ningegeuka upepo, mama nalia nisingekuwepo. Enzi hizo ulikuwepo pia mziki wa Professor J, ulikuwa unaimba JJ.
Ah, I say.
Yani ulikuwa ukipigwa hata kama nimeagiza sukari na sahau. JJJ uniamini sema, hutaki kuniamini mama, watu wenye fitina wanaleta majungu, wachane na mimi. Hivyo.
Sasa mbona utoboi mshikaji wangu?
Labda tu niseme ugumu wa maisha unachangia na familia niliyotoka kidogo. Maana kuna wakati nilistopisha hata masomo yangu, kazi zangu za music kwa sababu ya kusaidia familia. Ila kwa sasa nina project mpya nataka kufanya na zingine zimesha kamilika, ziko jikoni ngoma zangu. Kwa hiyo muda suni tu nitakuwepo hewani. Kwa wale wapenzi waliokuwa wamenisubiria na mashabiki zangu, najua kuna wimbo ulivuma sana, ingawa niliibiwa ukaenda ndivyo sivyo, lakini bahati nzuri ulirudi kwangu na matunda niliyaona.
Unadhani kuwa na maisha magumu ndio kunasababisha watu wasitoboe?
Ni kweli unaweza ukasababisha, kwa sababu kuna wakati nilistopisha hata kazi zangu nikasimamisha na muziki wangu kwa ajili ya kuisaidia familia.
Sawa. Dayo, una muda mrefu sana kwa kweli tangia uanze kazi yako ya sanaa. Ni muda mrefu sana kupita maelezo. Kwanza darasa la kwanza ni miaka mingi. Mpaka leo hujawahi kutoa video?
Nina video tayari na iko mtandaoni, inaitwa Sema. Kuna nyuzi ya gita na kuna wimbo nilishawahi kushiriki, ilikuwa ni bendi lakini na yenyewe upo mtandaoni pia, nyimbo tu nzuri. Hivyo.
Ni msanii gani aliyekuinspire kiasi kwamba ukatamani nawe kuwa mwanamuziki?
Swali zuri sana, nilikuwa nalitarajia tu utaniuliza. Mwanamuziki aliyenivutia sana, mimi nina wanamuziki kama watatu au wanne. Yaani wanaoni inspire sana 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 sana. Wa kwanza nampenda sana Ben Pol, napenda nyimbo zake. Wa pili napenda nyimbo za Ibra National. Wa tatu nampenda Lady JD. Wa nne nampenda anaitwa Dayna Nyange. Nyimbo zake nazipenda sana sana sana.
Ni faida gani ambazo umezipata katika kazi yako ya muziki?
Faida ya kwanza sio kubwa sana. Ilinisogeza tu kimaisha, nikaweza hata kupata uwasaa wa kujenga karibia nusu ya nyumba ya nyumbani kidogo. Hivyo, ila bado.
Na ni changamoto gani unazokutana nazo?
Kwanza hasara kwenye mziki wangu sijawahi kuiona, kwa sababu nafanya mziki wangu kutoka moyoni, cha kwanza, ili kuielimisha jamii. Pili, changamoto ninazokutana nazo, nilikuwa na meneja hapo mwanzo, ila tukakaa sana katika hali ya kusaidizana, lakini mwenzangu akaja akapita kushoto. Na sasa hivi sina meneja, najitegemea mwenyewe na nazifanya kazi zangu mwenyewe. Kwa hiyo atakayeguswa na kukiona kipaji changu niko tayari.
Vipi, umeoa?
Swali gumu sana. Nina mke na mtoto, na ndio wanafanya mimi mziki wangu unakuwa mkubwa, kwa sababu mara chache chache sana nyimbo zangu huwa naandika nyingi naota, kwa sababu nikilala nikiota inawezekana nikasahau, lakini bahati nzuri nina mke ana kipaji cha kuandika. Saa zingine na kuwa naimba yeye anaandika tu. Kwa hiyo nina makaunta na makaunta ya nyimbo nyingi.
Una watoto wangapi?
Mtoto ninaye mmoja tu, anaitwa Cleopatra. Miezi michache anatimiza mwaka. Nafurahi sana kila nikimuona.
Wow. Kwa hiyo wewe ni baba wa mke mmoja na mtoto mmoja, au una makando kando mengine? Maana wasanii nyie.
Ni baba mmoja wa mke mmoja na mtoto mmoja.
Hongera katika hilo. Unaweza kuniambia ni changamoto gani unayokutana nayo ukihusianisha kazi na familia?
Cha kwanza kabisa kinachoniweka niwe, yani ni kinachofanya hata nisitoke leo au kesho, lakini nitatoka tu, ni connection. Kwanza connection, kukutana na maproducer wengi sana. Maproducer wa huku kwetu Mwanza wanapenda sana pesa. Ukienda anaweza akafanya tu ili mradi ile pesa yako, yani kulingana na udogo wa pesa yako au na ukubwa wa pesa yako. Kwa kazi zetu za huku Mwanza zinakuwa sio bora, kisa maproducer wanachojali ni pesa. Ila kuna baadhi ya maproducer anafanya vizuri, sometimes sio vizuri sana, ndivyo hivyo. Yani studio na sehemu zenye, yani zenye station za radio au TV huku kwetu ni ndogo sana, yani ile connection na mwingiliano wa watu haupo. Hiyo ndo shida.
Vipi Dayo, mkeo naye anajihusisha na kazi za sanaa?
Siku zote wanakuambia kwamba mwalimu akikaa sana na mwanafunzi, mwanafunzi anakuwa mwalimu zaidi ya mwalimu. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja, hata naye pia ana kipaji cha kuimba, hata kuigiza pia, ila bado muda tusiliongelee.
Jamani, First TV. Unajua bwana, First TV TZ wana kipindi chao moja bomba sana kinaitwa Maisha ni Fumbo. Na katika kipindi chao hicho waga wanatoa simulizi mbalimbali na mambo mengine mengi. Jamani, tayari First TV mmeshapata hapa mke wa Dayo. Umesikia na kipaji cha kuandika story za kutisha, love story. Jamani, mnamkosaje sasa? Tumtafute Dayo tu nini tumuingize First TV mke wa Dayo chap kidogo. Tayari hapo tunaongeza watu. Dayo, wakati wewe unatuambia sisi tunaongeza huko afu na wewe utafaidika kutokea sehemu moja. Haya bwana Dayo. Bwana Dayo bana, hebu niambie unatamani kukutana na msanii gani?
Kwa moyo wangu wa dhati nampenda sana Diamond, na natamani tu kwenda kutembea katika studio za WCB. Hivyo tu.
Bwana Dayo, vipi ikatokea tumekuletea Diamond?
Yes.
Utamwambia nini Diamond?
Vingi, vingi, vingi sana. Nitamshauri, atanishauri, nitamweleza yaliyomo moyoni. Sababu sasa hivi sijamuona siwezi kusema.
Bwana Dayo, unaishije na majirani zako?
Kwanza sanaa ni mzigo. Yaani unaweza ukatoka mahala unataka kuwahi kufika lakini ukashindwa kufika kwa wakati. Maana kila mmoja tu atakuwa anakuita, Mwingine anakukimbilia, yani kuna mambo mengi basi tu. Kuna wakati mpaka unajificha ndani. Kuna wakati kabisa nilishindwa kutoka na nikaa natoka kukujificha ficha.
Vizuri. Unataka kuambia nini wasanii wakubwa?
Kama ningelipata fursa ya kukutana na wasanii wakubwa, ningeomba tu watushike mkono tunaokuja, kwa sababu tuna vitu vingi vipya, tunaweza tukawashauri mawazo ya kesho, kwa sababu wao jana walifanya, sasa sisi tunakuja kufanya kesho yao. Watushike mkono, watusaidie, kwa sababu vitu ni vingi sana, ni vingi sana. Unaenda studio unakutana na mambo mengi sana ya producer, mara anahitaji hela, mara anahitaji ile nyimbo ikisha kamiliki inahitaji kusambazwa. Sasa tukipata watu wa kutudhamini, kutuwezesha hata kutusupport tu katika kuposti na kusambaza linki, inaweza ikasababisha mtu akatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ila kingine tu ni bidii ya mtu.
Kwa sasa hivi serikali ina mpango mmoja kwamba kila mtu apate chanjo. Unalizungumziaje hilo swala?
Kwanza ni jambo zuri, korona ipo, korona inaua, na korona sio ugonjwa tu wa kawaida kawaida. Tuchukulie ni tatizo kubwa ambalo haliishi leo wala kesho. Kikubwa tufate masharti ya tabibu wa afya, tujikinge dhidi ya korona, tutumie sanitizer, tunawe, tufanyeje. Yote hayo ni matarajio ya kuliweka taifa katika usalama. Hivyo.
Vipi, umechanjwa?
Mimi tayari kwa sababu hivi karibuni tu nimetoka safari, nimekuwa mipakani huko mwa Kenya huko lazima uchanjwe. Tumechanjwa.
Dayo, unataka kuambia nini serikali?
Serikali kama inatusikia vijana, sisi tunaochipukia katika ngazi ya muziki, katika uelimishaji na uburudishaji, ningeliomba Mama Samia alionee au aliwekee kidogo mkono kidogo tu kidogo, wapatikane watu kama walivyopatikana kwenye filamu. Sasa hivi zinanunuliwa filamu na kupelekwa katika bodi ya Tanzania hii filamu, yani wameanzisha hii bodi ya Tanzania zinanunuliwa kiserikali. Na sisi huko kwenye mziki basi kidogo tungepata hata njia ya kwamba serikali nayo imeamua sasa kuweka labda studio sehemu ukarekodi, ukifuzu unaenda kufanya kazi zako zingine, au kwamba kuna tamasha litaanza kukusanya vijana na kuanza kuwachuja wapatikane hata watano, basi ingelikuwa ni sawa na sisi tukapata sehemu pa kupitia, kwa sababu ugumu huko huku mwanzo.
Dayo, aisee, usema kweli uko vizuri, kifupi tu.
Yes.
Unatamani kufanya collab na msanii gani?
Labda nikipata kabisa nafasi ya kufanya mziki na msanii, natamani mziki wangu wa kwanza kumshirikisha awe ni msanii wa kike kati ya Dayna Nyange au Lady Jaydee. Hicho tu.
Vizuri. Dayo, ni wimbo gani mkali ambao uliutoa na ukahiti, ukafanya wewe Dayo kama Dayo uweze kujulikana?
Haya. Muda mwingine nilijua sijatunukiwa mie, usiutumie urembo wako kama fimbo kwa wenzio.
Audio Station.
Muda mwingine nilijua sijatunukiwa mie, usiutumie urembo wako kama fimbo kwa wenzio. Amini wendo jembe langu nang'aa, wala si ulazimishi moyo. Heli mwenye pendo lake, wengine wanayumba na dunia bado. Sipotezi nia yangu na uhai wangu ni kwa ajili yako. Acha nimalize chaji yangu na salio ili nijue hali yako. Nimepata faraja kuaminiwa na wewe, na wewe. Sio ni sababu ya kuachana na wewe, na wewe. Ulisema uko Morogoro kwa shangazi yako na mjomba wako. Tukutane Dar es Salaam tufurahi, ndipo tarudi Zanzibari. Ulisema uko Morogoro kwa shangazi yako na mjomba wako. Tukutane Dar es Salaam tufurahi, ndipo tarudi Zanzibari. Lolote uniambie mama, sema yeah. Chochote uniambie mama, sema yeah. Endapo nikikosea
Noma. Aisa unaimba. Nadhani mmemsikia Dayo, tulikuwa tunaongea na Bwana Dayo, mmejifunza mambo mengi kutoka kwake. Nadhani nyie kama wasanii wakubwa, wafanya sanaa wakubwa, mtajitahidi kuangalia hawa watu walioko chini ili kusudi na wenyewe siku moja waweze kunyanyuka wawe kama nyie. Kwa sasa tumemaliza kuongea na Bwana Dayo, tutaenda kuongea na majirani pamoja na mke wake ili kusudi tuweze kujua Bwana Dayo mengi zaidi kutoka kwake na kutoka kwa majirani pia. Nadhani tutaendelea kujifunza mambo mengi. Bila kusahau ni channel ya First TV TZ, usisahau kucomment, kusubscribe na kulike. Na bado upo pamoja nami mtangazaji wako Judith Hosea, unaweza ukaniita Juhonk. Ukiona unachoka sana unaweza ukaniita Dada Africa. Jamani, twendeni tuweze kuongea na majirani wengine ili kusudi tuweze kujua mengi zaidi kumhusu Dayo.